Watuhumiwa 227 wilayani Ilemela jijini Mwanza na mkoani Arusha washtakiwa kwa uhaini, Jamhuri ya banwa kwa hoja nne. Watuhumiwa 227 waliokamatwa wilayani Ilemela mkoani Mwanza na Arusha kutokana na vurugu zilizotokea kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025 wameshtakiwa kwa makosa ya kula njama na uhaini. Mawakili 37 kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS mkoa wa Mwanza wamejitolea kuwatetea washtakiwa wote kwenye kesi za namna hiyo. Washtakiwa hao wamesomewa hati ya mashtaka inayowakabili siku ya Jumatatu Novemba 10 mwaka 2025 kwa nyakati tofauti kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni katika mahakama ya wilaya ya Ilemela iliyopo kwenye kituo cha jumuishi cha utoaji haki huko Buswelu. Kati ya watuhumiwa hao 114 ni wa Ilemela Mwanza na 113 ni wa Arusha. Washtakiwa wa Mwanza wamesomewa mashtaka yao katika kesi tatu tofauti, ambapo kesi ya kwanza inawahusu watuhumiwa 22, kesi ya pili watuhumiwa 64 na kesi ya tatu watuhumiwa 28. Kesi hizo zimesomwa kwa nyakati tofauti mbele ya hakimu mkazi mkuu Christian Mwalimu na Stella Kiama wa mahakama ya wilaya ya Ilemela. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.